Jina langu ni Abraham Mwangi na nafanya kazi na shirika la ADS Mount Kenya East hapa Isiolo, ambapo ni shirika la maendeleo ya kanisa Anglican. Tuko na mradi ambao tumeshirikiana na shirika la Jhpiego ambao unaitwa APIP, ambao unaangazia kuboresha afya ya mama na mtoto, ikiwa kusudi letu ni kuhamasisha mama baada ya kujifungua kuweka nafasi kabla hajashika mimba tena, ili kupea nafasi mama kurejesha nguvu kwa mwili na pia kunyonyesha mtoto wake. Mkutano wetu wa leo ulikuwa unaangazia majadiliano na Gender Advisory Committee kuhusu mikakati ambayo tunaweza iweka katika jamii ili kuweza kuaddress gender barriers ambazo zinazuia uptake ya sexual and reproductive health kwa kina mama na wasichana wadogo. Pia leo tumeangazia kuhusu mikakati ambayo tunaweza kutumia kama jamii or a society or a community or as a county kuaddress triple threat, threat ya new HIV infections, threat ya teenage pregnancies, ambapo tunajua kwamba kaunti yetu pia ni moja ya kaunti zenye iko na viwango vya juu, na ni vipi sisi wote tunaweza husika kuweza kupunguza hizo namba za juu, athari hizo kubwa za wasichana ambao wanashika mimba wakiwa wadogo. Na one of the resolutions was kupanua ama kuangazia sauti ya viongozi wa kidini, that is to amplify the voice of religious leaders in addressing sexual and gender-based violence, na pia kuangazia mambo ya wasichana wadogo kushika mimba. Jambo lingine ambalo tumeliangazia pia ni kuhamasisha kwamba msichana akishashika mimba ni vyema apewe nafasi ya kulea mtoto wake, na baada ya muda mdogo pia arudi shule aweze kuendeleza masomo yake so that she can also become a productive citizen. Na pia tumeangazia nafasi ya mwanaume, what we call the role of men in advocating for access to quality sexual and reproductive health for women. Na pia tumesema wanaume wahusike ili kuweza pia kupunguza athari zinazotokana na sexual and gender based violence ambazo zinaathiri kina mama, zinaathiri watoto. Na ya mwisho na ya muhimu zaidi, tumesema kila mtu ako na jukumu lake, kila mtu acheze mpira upande wake. And I want to quote the words that have zimesemwa na our male champion from APU mwenye amesema, "Change one to change one." Kila mtu ahusike pahali pake ili tuweze kutengeneza Isiolo bora na Isiolo ambayo sisi wote tutafurahia. Ni vyema ningependa kusisitizia kwa wale wanaonisikiza na wale wataonitazama ya kwamba ni vyema sisi wote tuweze kuelewa kuna changamoto za sexual and gender based violence ambayo inatu affect, na sisi wote lazima tuhusike, kila mtu kivyake, whether wewe ni kijana, whether wewe ni mama, whether wewe ni askari, whether wewe ni daktari, wewe uko shuleni, sisi wote tuchangie tuweze kuona kwamba wasichana watashika mimba wakiwa wadogo, vijana wameelewa matumizi ya madawa ya kulevya, wamama wamejifungulia hospitali, na sisi wote tuweze kuboresha kaunti yetu ya Isiolo. Asante.